Kwa Mohamed Bakari Lumani ni mwenyekiti wa tawi la Yanga, tawi la Wabishi Lindi mjini. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya Kariakoo FC miaka kadhaa iliyopita, ambayo siku kama ya leo wakati Simba anaingia hapa Lindi alikuwa anajua Kariakoo ni nini, ambayo Kariakoo wakati wanaupiga ule mpira Simba aliweza kukimbia uwanjani na kuchukua mpira kuweka kwa pani kutokana na ubora wa Kariakoo. Lakini leo wamejichanganya tena kwa mara ya pili, Simba wanakuja Ilulu. Kwa hiyo na leo wajiandae kukimbia. Kama hawatakimbia watatafuna tatu, wataondoka kurudi kwao. Kwani sisi Wanalindi tumejiandaa kwa chapaza mabao Simba mpaka azalilike. Na sisi kama uongozi wa tawi la Wabishi la Yanga tunasema kwamba tunataka tuitetee Yanga kwenye mazingira ya kwamba Yanga ili apate ubingwa Simba lazima apotee. Kwa hiyo tunapambana maarifa yote, juhudi zote tuhakikishe kwamba Simba anafungwa na Yanga anaongezewa gepu kwenda juu. Kwa hiyo wakae tayari kwa kupata hiko kipigo cha hali ya juu. Lakini lingine, Simba kutokana na mazingira yaliokuwepo sasa, Simba mpaka nafasi hii aliyokuwepo sasa hivi, kwanza ni amepata kwa bahati. Uwezo wa kupata pointi aliyopata ni amepata kwa kunyonga tu. Uwezo wa kucheza mpira sasa hivi umekwisha. Kwa hiyo tunashangaa mpaka sasa hivi kuonekana ana pointi hizo. So kwa hiyo wananchi tutawazalishia leo kwamba Simba hamna kitu, na kuanzia leo kila mechi akicheza anapoteza tu, hana uwezo huo. Kwani sisi tunajua tuko bora zaidi kuliko wao Simba. Kwa hiyo ninachosema kwamba mabingwa wa Tanzania wanajulikana, wako huko Kigoma, kesho wanaupiga. Unaona bwana, lakini sio Simba. Simba sasa hivi chao vyao wamemaliza, hawana uwezo wote wa kuweza kupambana na Namungo. Namungo ni timu bora, na Namungo hata mechi ya kwanza wamecheza dakika 45, dakika 95, baada ya 93 ndo akapata goli la kuongoza ambayo iliwasababisha kupata ushindi moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake kwamba dakika zilikuwa zimeisha, lakini bado kwamba hii timu sababu lazima ishinde, wakaziongeza zile dakika kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo Lindi nafasi hiyo wao hawataipata, lazima wafungwe tu.